Kwa jina naitwa Kes, ni daktari wa mifugo kutoka kampuni ya JOACK Company Limited. Tumekuwa tukitoa huduma kwa takribani miaka 4 sasa. Na tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mifugo na kilimo. Leo nilikuwa nataka niwaeleze wadau wetu mbalimbali wa mifugo na kilimo, wateja wetu kuhusiana na habari nzima ya kampuni ya JOACK. Nataka watu waweze kuifahamu vizuri JOACK Company Limited. Kwa nini watu lazima waifahamu JOACK Company Limited? Lazima waifahamu kwa sababu unapokuwa mjasiriamali au mtafutaji, lazima utafute sehemu sahihi ambayo unaweza ukafanya jambo, ukaungana na hao watu au hiyo kampuni kwa ajili ya kufanya jambo lako ili uweze kufanikiwa. Niwaambie tu kwamba JOACK Company Limited ni sehemu sahihi ambayo unaweza kukutana na wataalamu ambao wamebobea katika masuala mbalimbali ya kilimo na mifugo, lakini vile vile ni muhimu kuifahamu kampuni kiundani, inafanya nini, iko wapi, na habari zake zote kuhusiana na kampuni ili uweze kufanya choice. JOACK Company Limited ni kampuni iliyosajiliwa Tanzania chini ya sheria ya usajili wa makampuni ya mwaka 2002. Kampuni ilisajiliwa 2019 na ofisi zake makao makuu yapo Tegeta Wazohill, lakini na branch moja ambayo iko Bagamoyo. Kampuni hii kama nilivyokuambia imesajiliwa kwa lengo maalum la kutoa shughuli mbalimbali za kilimo na mifugo. Sasa kwa uchache ni kuelezee kwamba kampuni hii katika shughuli za kilimo na mifugo ni zipi. Sita categorize katika sehemu mbili, lakini nita categorize katika sehemu saba. Kwa nini katika sehemu saba? Kwa sababu JOACK Company Limited imeundwa na department saba, yani ina department saba. Hizo department zina kazi mbalimbali kwenye kampuni, yani ina vitengo saba ambavyo vinahusika na shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kilimo na mifugo. Kama nilivyowaambia, nitawaeleza kiundani kidogo kuhusiana na hii kampuni ambayo inaitwa JOACK Company Limited. JOACK Company Limited. JOACK Company Limited kama nilivyowaambia inajihusisha na shughuli mbalimbali za kilimo na mifugo. Lakini katika hizi shughuli kuu mbili kampuni imeundwa na department saba. Hii kampuni ina seven department. Seven department. Seven department. Department hizi saba, kwa nini tumezigawanya department saba? Tumezigawanya kwa sababu vitengo vinajitegemea katika shughuli zake na haviingiliani sana, vinaingiliana kwa uchache, lakini tumetenga katika department saba ili tuweze kuwahudumia wateja kwa usahihi, na kila department ina watu wake ambao wanahusika na shughuli hiyo. Department ya kwanza inaitwa ni JOACK Agrovet. JOACK Agrovet. Okay. JOACK Agrovet hii ni department ambayo inahusika na uuzaji wa bidhaa zote ambazo zinahusiana na chanjo na madawa pamoja na viuatilifu vya kilimo na mifugo. Kwa hiyo kiufupi watu wamezoea kuita duka la mifugo, duka la mifugo na kilimo. Kwa department hii inauza chanjo, inauza madawa, inauza mbolea, inauza viuatilifu na booster mbalimbali za. Kwa hiyo yale madawa ya mifugo na kilimo yote yanapatikana chini ya department hii ambayo inaitwa JOACK Agrovet. Na department hii yuko in charge wake, yani manager, yani Agrovet manager ambaye anasimamia department. Na unapotaka huduma zote kuhusiana na habari hizi za madawa ya kilimo na mifugo, basi utakuwa unaunganishwa na watu wa department hii ili waweze kukuhudumia. Department ya pili kuna department inaitwa JOACK Animal Clinic. JOACK Animal Clinic. JOACK Animal Clinic hii ni department ya pili ambayo inajihusisha na tiba za wanyama mbalimbali, yani tiba na chanjo. Au ni hii ni inajihusisha sana sana na afya za wanyama. Ina maana unapokuwa na changamoto yoyote ambayo inahusiana na afya ya wanyama, masuala ya chanjo, masuala ya matibabu, masuala ya operation, basi utakuunganisha na in charge, the chief in charge of the JOACK Animal Clinic ambaye sasa hivi anaitwa Dr. Kadonga, ambaye ndo anasimamia mambo yote hayo yanayohusiana na masuala mbalimbali ya kilimo, masuala mbalimbali ya afya ya wanyama, ambayo hiyo ndio department ambayo inaitwa JOACK Animal Clinic. Hii ni department namba 2. Department namba 3, ubao ni mdogo kwa hiyo tutalazimika kufuta na kuandika. Department namba 3 inaitwa ni JOACK Animal Feed. JOACK Animal Feeds. Animal Feed. Kwenye JOACK Animal Feed, hii ni department ambayo inahusika na uuzaji na utengenezaji wa vyakula mbalimbali vya mifugo. Kwenye JOACK Animal Feed kuna product ambayo tunayo inaitwa JOACK Poultry Feed. Poultry Feed. JOACK Poultry Feed. Poultry Feed, sisi tunazalisha chakula cha layers. Layers hawa ni kuku wa mayai. Hawa ni kuku wa mayai. Hawa ni kuku wa mayai. Hawa katika hii department kwa kuna tunajihusisha na uzalishaji wa vyakula vya mifugo mbalimbali, lakini mifugo mojawapo ambayo tunajihusisha na uzalishaji wao na aina ya chakula cha mifugo mojawapo ni kuku wa mayai. Kuku wapo wa aina kuu tatu. Kuna kuku wa kisasa, kuna kuku wa chotara na kuna kuku wa kienyeji. Lakini kuku wa kisasa tuna kuku wa nyama na kuku wa mayai, ambayo wa mayai wanaitwa layers, lakini wa nyama wanaitwa broiler. Sisi kampuni yetu inajihusisha na utengenezaji wa chakula cha kuku wa mayai, yani layers. Kwenye layers tuna chakula cha kuku wadogo, yani starter, lakini tuna chakula cha kuku wanaokua grower, na tuna complete layers kwa ajili ya kuku wakubwa wanaotaga. Chakula hichi ni bora na ni kizuri, na kuna habari nyingi kuhusiana na JOACK Poultry Feed, na kukitumia chakula hichi una uhakika wa kupata utagaji mpaka 90%. Faida nyingine, mteja anapokuwa ameopt kutumia chakula hichi anapata discount kutoka kwenye bidhaa nyingine za kampuni, lakini vile vile usimamizi wa shamba bure. Lakini vile vile unapofanya oda ya kutosha kuanzia mifuko 10 mpaka 20 unaletewa mpaka shambani na wataalamu watakusimamia kwenye habari yote kuhakikisha unafanikiwa bure. Lakini vile vile fursa ya masoko. Ina maana kama unapokuwa na mayai unapata changamoto ya soko, kampuni itahakikisha na kusimamia na kuunganisha na masoko ili uweze kuuza bidhaa yako. Kwa hiyo hii ni department ambayo inahusika na ambayo inaitwa JOACK Animal Feed Department, inahusika na utengenezaji wa vyakula mbalimbali vya mifugo. Kimojawapo ni kwamba chakula cha kuku wa mayai, lakini vile vile tuna chakula cha sungura ambacho kipo katika mtindo wa chenga chenga ambayo inaitwa ni rabbit pellet. Rabbit pellet. Rabbit pellet feed, hichi ni chakula ambacho tunakizalisha kwa lengo la kwa ajili ya kuwalisha sungura. Kiko katika mtindo wa chenga chenga, yani pellet, ndio nacho kinazalishwa. Vyakula vingine kama vya nguruwe na ng'ombe tunazalisha kwa oda maalum, lakini hivi vinakuwa vinapatikana muda wote kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo hichi ni kitengo cha kinachoitwa JOACK Animal Feed Department, lakini kitengo hichi kimeundwa na wataalamu ambao ni wazalishaji wa chakula na kusimamia mashamba na kusimamia mambo yote ya lishe ambayo yanahusiana na mifugo. Kitengo namba 4, yani department namba 4, hii inaitwa ni JOACK Consultants Department. Hii department hii ni department ambayo inahusika na habari yote ya ushauri wa mifugo na kilimo. Katika department hii imeundwa na wataalamu mbalimbali ambao wamebobea zaidi kwenye kuwajengea watu uwezo jinsi ya kuanzisha miradi, kuendesha miradi, uandishi wa bajeti, uchoraji wa ramani, lakini vile vile kutoa support kwenye ujenzi wa mabanda mbalimbali ya mifugo. Kwa hiyo department hii imeundwa na wataalamu ambao wamejikita zaidi kwenye knowledge, kwenye kuwajengea uwezo, kutoa knowledge mbalimbali kuhusiana na masuala ya kilimo na mifugo, na utakubaliana na mimi kabisa kwamba hatuwezi kufanikiwa pasipokuwa na knowledge. Kwa hiyo ni muhimu sana knowledge. Wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, lakini vile vile elimu mimi au elimu au knowledge nasema ni kama mtu ambaye ameshika tochi ambaye anaweza kuona mwelekeo anapoelekea, lakini bila knowledge au bila taarifa muhimu ambazo ni sahihi, unaweza ukafanya jambo lako na usifanikiwe. Kwa hiyo hawa wataalamu wamejikita kufuatilia miradi ambayo imekufa, miradi ambayo inaendelezwa na haifanyi vizuri, lakini kwa watu ambao wanataka kuanza kufuga, lakini vile vile kwa watu ambao wanataka vikundi mbalimbali ambao wanataka kufanya kilimo, wanataka kufanya mifugo. Kwa kuna wataalamu ambao wamejikita zaidi kwenye kutoa ushauri na kufundisha, hata katika mtindo wa semina na hata online training tunafanya kwenye kitengo hichi ambacho kinaitwa JOACK Consultants Department. Kwa hiyo ni department namba 4. Na department namba 5 inaitwa JOACK Machinery and Workshop Department. Hii department ambayo inajihusisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za kilimo na mifugo ambazo ni mashine na vifaa. Nimekwambia Agrovet inauza madawa ya kilimo na mifugo. Hii inahusika na vifaa na mashine. Hapa zaidi tunagusa technology. Technology. Why technology? Technology kwa sababu bila technology kwa karne hii ni ngumu kufanikiwa kwa haraka. Technology inaokoa muda, inaongeza efficiency, inaongeza uzalishaji. Kwa hiyo kama kampuni, katika slogan yetu mojawapo huwa ni tunazungumza zaidi kuhusiana na technology. Kwa hiyo kama kampuni tuna insist matumizi ya teknolojia katika shughuli mbalimbali za production au za ujasiriamali ili kuhakikisha kwamba tunapata tija kubwa. Kwa hiyo department hii inajihusisha na uuzaji wa mashine mbalimbali ambazo zinatumika katika masuala yote ya kilimo na mifugo. Tuna mashine kwa ajili ya kutotolesha mayai, tuna mashine kwa ajili ya kuchakata chakula cha mifugo, kuchakata majani, kutengeneza vyakula vya mifugo kama kuku, lakini tuna mashine za kukamua alizeti, na tuna mashine za kuchapa mpunga, tuna mashine za kukoboa na kugrade mpunga, tuna mashine za kuchapa alizeti, tuna mashine za kukuchua mahindi, tuna mashine za kukuchua karanga, tuna mashine za kutengeneza yogurt, yani zile tunaziita pasteurizer, ambazo zinatumika kwenye viwanda mbalimbali vya small milk processing industry. Ziko mashine mbalimbali na hapa tuna catalog maalum ambayo yenyewe ina spectrum zote, ina product zote ambazo tunazo ambazo ni hizo mashine pamoja na vifaa. Kwenye vifaa tuna vifaa mbalimbali ambavyo tuna vifaa vya kisasa kwa ajili ya kulishia ng'ombe, kulishia kuku, lakini vile vile tuna vifaa special kwa ajili ya kukatia labda meno nguruwe, tuna teeth clipper, lakini tuna vifaa kwa ajili ya kufanyia castration, kuasia wanyama. Tuna vifaa cage ambavyo zinatumika kufugia kuku vile vizimba. Kwa hiyo viko vifaa vingi ambavyo hapa siwezi kuvieleza vyote, lakini vile vile tuna catalog ambayo ina spectrum zote ya hizo bidhaa. Kwa hiyo hii ni department ambayo inahusika na mashine pamoja na vifaa. Lakini vifaa vingi tumekuwa tu import kutoka China na nchi nyingine, lakini vile vile tunatengeneza. Hii department inahusika vile vile na utengenezaji wa vifaa au mashine, baadhi ya mashine tunatengeneza, lakini vile vile hata structures mbalimbali huwa tunatengeneza. Kwa mfano kennel za mbwa zile za chuma, tuna welding workshop ambayo inahusika na masuala mbalimbali ya kutengeneza hizo kennel. Lakini vile vile tunatengeneza traditional cage, hizi cage za kawaida za ambazo tunaweza tukatengeneza kwa kutumia chuma tu za hapa au mbao, lakini vile vile tuna cage ambazo ni imported. Kwa hiyo hii department ina mafundi kwa ajili ya kutoa technical support baada ya yani tunasema after sale service, lakini vile vile tuna mafundi ambao wanaweza kuunda structures mbalimbali pamoja na mashine. Hii ni department ambayo inaitwa ni JOACK Workshop and Machinery, ambayo tumejikita zaidi kwenye teknolojia kuhakikisha kwamba tunaweza kuleta matokeo makubwa kwenye industry hii ya mifugo na kilimo. Department ya sita ni animal production department. Animal production department. Department hii ya animal production department, hii ni department ambayo inajihusisha na Uzalishaji wa wanyama na ndege mbalimbali na ufugaji. Kama kampuni yetu ina mashamba, kwa hiyo kampuni yetu inafuga. Tuna shamba la kuku wa mayai, tuna shamba la ng'ombe wa maziwa. Na hapa ninapozungumza na wewe, jana kuna ng'ombe amezaa, ambayo ng'ombe tuliimport direct kutoka South Africa, ambayo tunategemea kupata lita 35 kwa siku. Kwa hiyo hii department imeundwa na mashamba ambayo yanajikita zaidi kwenye uzalishaji, lakini vile vile kwa hiyo hapa tuna dairy farm, lakini vile vile tuna poultry farm, Kwa nini lazima tuwe na mashamba? Kwa sababu sisi tunazungumza habari ya mifugo na kilimo. Sasa bila kuwa na mashamba ambayo vile vile watu wanaweza wakaona wakajifunza, tutakuwa hatuwezi kueleza kwa uhalisia watu wakatuelewa. Manake ni muhimu kuwaeleza watu unachokifanya na wao waone kweli kuna tija. Kwa hiyo tuna hii shamba la ng'ombe wa maziwa, tuna shamba la kuku, lakini vile vile kuna kitu kinachoitwa JOACK Hatchery Unit. Hatchery Unit. JOACK Hatchery Unit, hichi ni kitengo maalum kinachojihusisha vile vile na utotoleshaji wa vifaranga mbalimbali. Sisi tunatotolesha vifaranga mbalimbali, chotara, kienyeji, tunatotolesha. Kwa hiyo ndani ya department hii ya animal production vile vile kuna kitengo cha uzalishaji wa vifaranga. Kwa hiyo hii department ni department ambayo inajihusisha zaidi na uzalishaji wa wanyama na ndege mbalimbali. Kuna mbuzi na nini. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji wanyama kwetu direct, unakutana na watu ambao wanajihusisha, wapo kwenye department hii ya animal production. Kwa hiyo ni department namba 6. Department ya mwisho ni department namba 7. Department namba 7, department namba 7, department namba 7 inaitwa ni crop, ni horticulture, sorry, ni horticulture and crop production. Hii ni department ambayo inajihusisha na uzalishaji wa mimea na mazao, actually ni miche. Miche. Kampuni ina kitengo maalum cha uzalishaji wa miche na department hii imejibase zaidi Bagamoyo, maanake Bagamoyo ndio tuna vitalu vya miche. Kwa hiyo kwenye department hii tunazalisha miche mbalimbali ya matunda. Nataka miche ya embe, miche ya mbilimbi, miche ya machungwa, miche ya ndimu, miche ya limao, unapata miche mbalimbali ya matunda. Lakini vile vile tunazalisha miche mbalimbali ya mboga mboga kama nyanya, ukihitaji miche ya nyanya, miche ya pilipili hoho, miche ya matango unapata kutoka kwetu JOACK Company Limited. Lakini vile vile tuna miche ya miti, miti ya mbao kama unahitaji, lakini vile vile kama unahitaji miti kama ya kivuli unapata. Lakini vile vile very interesting ni kwamba tunazalisha miche ya minazi mifupi. Hapa ninapozungumza na wewe tuna kitalu kina miche 20,000 ambacho tayari kipo tayari kuingia sokoni, na hata kama unahitaji tunaweza tukakuuzia kwa bei nzuri kabisa ya jumla. Kwa hiyo tuna kitengo ambacho hichi kinaitwa ni Horticulture and Crop Production, JOACK Horticulture and Crop Production. Hichi ni kitengo maalum kabisa ambacho kinahusika na uzalishaji wa miche mbalimbali. Lakini tunategemea vile vile kuingia kwenye uzalishaji wa nafaka muda si mrefu. Kwa hiyo tutaingia vile kwenye uzalishaji wa nafaka na kuwa na mashamba mikoa mingine mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza department. Kwa kama nilivyokueleza, JOACK Company Limited imeundwa na department 7, na hizo ndio department zake, na unapohitaji huduma zetu basi tunakuunganisha moja kwa moja kwenye department husika. JOACK Company Limited tuna slogan nzuri ambayo inaitwa slogan yetu ina maneno matatu. Inaitwa transparency, transformation and technology. Huu ndio moto wa kampuni JOACK Company Limited, transparency, transformation and technology. Kwa nini tumekuja na moto huu? Tumekuja na moto huu kwanza kabisa tunavyosema transparency, huu ni ukweli. Ukweli juu ya jambo lolote ili tufanikiwe kama kampuni, lakini vile vile ili wajasiriamali ambao tunawahudumia waweze kufanikiwa, lazima tuwe wa kweli.
Ukiwa mkweli utaeleza ukweli bila kuzingatia maslahi binafsi. Kwa hiyo hapa hakuna umimi, hapa kuna usisi wote kwa pamoja, na ndio maana lazima tuwe wa kweli ili tuweze kuyafikia malengo. Na ndio maana kwenye hii slogan ya kampuni tumetaja habari inayoitwa transparency. Lazima tuwe wa kweli juu ya jambo lolote tunalolifanya ili tuweze kufanikiwa. Sisi tunaamini kwenye ukweli ndiyo tutafanikiwa. Namba 2, transformation, mabadiliko. Lengo la kampuni ni nini? Lengo la kampuni ni kuleta mabadiliko kwa mkulima. Mkulima ambaye ameanza mwaka wa kwanza na kuku 500, nategemea mwaka wa pili awe na kuku 1000, lakini mwaka wa tatu awe na kuku 3000. Kwa hiyo ni kwamba tunataka tuone tunapokuhudumia sisi kama kampuni, tuone ukibadilika kutoka step moja kwenda step nyingine, step moja kwenda step nyingine, na tunategemea step ya mbele inakuwa bora kuliko ya nyuma. Sasa sisi tuna wataalamu ambao wamefundishwa zaidi kwenye masuala ya mifugo na kilimo na wana uzoefu mzuri wa kutosha, ambao huo uzoefu na elimu zao na taaluma zao zina uwezo wa kumbadilisha mkulima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa pamoja kama kampuni na timu kushirikiana na wataalamu wake tunasimamia hili na kuhakikisha, na tuna mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia ambayo inalenga kuleta mabadiliko. Tukizungumza kwenye ufugaji wa kuku wa mayai tuna mambo mengi ya kuzungumza, ng'ombe wa maziwa mambo mengi ya kuzungumza. Vile vile ukiendelea kupitia YouTube zetu utaona jinsi gani tunaendelea kufundisha vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala ya mifugo ya kilimo, masuala ya mifugo na kilimo. Lengo ni nini? Lengo ni kuleta mabadiliko. Sisi hatufanyi vitu kama kawaida, tunafanya vitu tofauti na kawaida. Na hii approach kwenye transformation we have a different approach from the common approach. Hii inaitwa JOACK Smart approach. What is JOACK Smart approach? JOACK Smart approach ni namna ya kuwafikia wakulima na kuwaletea matokeo, tija kwa kitu wanachokifanya. Ina maana why we call it smart approach? We call it smart approach is because this approach is different from the common approach. Wataalamu wengi wamekuwa wakihudumia wafugaji, lakini wao wakiwa unakuta mtu anapoenda shambani anaulizwa tu dawa gani, mkuku anaumwa nitumie dawa gani, au mnyama anaumwa nitumie dawa gani, au nichome sindano gani. Kwa unakuta anaenda moja kwa moja kwenye dawa. Lakini utakubaliana na mimi kutaja dawa au kuchoma dawa fulani ni kitu cha kawaida, lakini kuweza kugundua kwamba huyu mnyama kwa nini ameumwa na asiumwe tena, hiyo ni zaidi ya kawaida, kwa sababu kila mtu akisikia kichwa kinaumwa anaweza akala mseto, lakini kula mseto sio solution. Ni kwamba lazima ujizuie usipate malaria, lazima utumie chandarua, ufunge madirisha, pulize dawa na vitu vingine. Kwa hiyo madaktari wetu wana approach ya tofauti. Wanapofika kwa wakulima wanakuwa wanatakiwa wasolve kila challenge ambayo ipo shambani. Kwa hiyo wanatakiwa wakague mazingira, wakague banda, wakague vifaa vya ufugaji, wakague wanyama wenyewe, wakague taarifa mbalimbali za shamba kwa matibabu yaliyofanyika nyuma, wakague kama alifanyika sawa sawa, wakague kila kitu. Na zipo fomu maalum ambazo wataalamu wetu wanakuja nazo kwenye site, kwenye mashamba mbalimbali, wanakagua na wanatoa recommendation kwa kuandika report ambayo mkulima lazima azifanyie kazi hizo recommendation kwa lengo la kuleta mabadiliko. Kwa hiyo ukitupigia simu tu kusema mnyama anaumwa na unataka dawa gani au unataka mnyama wako atibiwe tu peke yake, sisi huwa hatuishii hapo, kwa sababu tunaamini tukitibu na kama hatujarekebisha kingine, kesho ataumwa tena. Kwa hiyo lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba wanyama wanabaki salama, lakini tusitegemee madawa zaidi. Kinga ni bora kuliko tiba. Unapokomaa kwenye kinga zaidi ni rahisi kufanikiwa, lakini unapokuwa unashindwa kukomaa kwenye kinga, unakimbilia tu kwenye madawa peke yake, unakuta huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo lengo letu sisi kubwa ni kuhakikisha tunaleta mabadiliko makubwa kwenye kila mkulima ambaye tunamhudumia. Na kitu cha mwisho kwenye slogan yetu ni technology. Technology, kama unakumbuka, dunia zamani kulikuwa na mambo ya Stone Age, zama za mawe, ikaja Iron Age, zama za chuma, na sasa hivi ni technology age. Katika technology age, hichi ni kipindi ambacho teknolojia ndio inaendesha ulimwengu. Utakubaliana na mimi, tajiri namba 1 ni kwa sababu ya teknolojia. Ukizungumzia Elon Musk, Ni mtu ambaye amegundua satellite, lakini amefanya safari nyingi za kwenda kwenye mwezi na kwenye dunia, kwenye sayari nyingine. Kama umesikia hivi karibuni akiwa anafanya research yake ambayo inaitwa colonization of Mars. Lakini vile vile amegundua vyombo vya usafirishaji inaitwa transplanetary transport, yani kutoka sayari moja kwenda sayari nyingine. Ile ni teknolojia. Ameweza kuwa tajiri namba 1 duniani. Bill Gates, Microsoft ni technology. Jeff Bezos wa Amazon, yule amegundua teknolojia ya kuweza kulink market. Alibaba naye ni technology. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba wanaoendesha ulimwengu, matajiri wakubwa wamejikita kwenye technology. Kwa hiyo ili tufanikiwe lazima tudili na technology, tu insist matumizi ya teknolojia ili kwenye habari yote hii iweze kufanikiwa. Kwa hiyo kama kampuni hii imekuwa slogan yetu au moto wetu ambao tunaamini kwa vipengele hivi vitatu tutaweza kuyafikia malengo yetu ambayo tunayataka wafugaji wayafikie. Lakini ziko terminology mbili sijaziweka hapa. Terminology ambayo hii hatujaziingiza kwenye slogan na tunazitumia. Kuna moja inaitwa capacity building. Capacity building in technical and non-technical issues. Tunawafundisha wataalamu wetu na wakulima masuala mbalimbali ya kitaalamu jinsi ya ufugaji, lakini vile vile uendeshaji wa shughuli hizo za kilimo. Kwa hiyo hii nayo ni tool ambayo tunaitumia kwa lengo la kuleta mabadiliko kwa wakulima. Nikukaribishe JOACK Company Limited, kwamba JOACK Company Limited ni chaguo sahihi, especially kama unataka kuwekeza kwenye mifugo, kwenye kilimo. Ni muhimu kukutana na watu sahihi, lakini mimi nakwambia JOACK Company Limited ni watu sahihi.